Na matokeo mengi sana ambayo yanawashangaza wengi mpaka sasa hivi. Ni tukio gani mpaka sasa hivi ambalo wewe limekuacha hoi mpaka sasa hivi kwenye mashindano ya kombe la dunia?
Tukio la mechi ya Japani na nani na Spain kuhusu ile goli, yani ule mpira ambao kwa mimi naona walipatia goli. Yafu VAR ikarudia zaidi ya mara 4 mara 5 mpaka mpira unaisha inarudia, lakini kwa kweli mimi bana sijalizika nayo.
Wewe unadhani ule mpira ulikuwa umetoka?
Mimi nadhani mpira ulikuwa umetoka kwa sababu wanasema na sheria iliyopo sasa hivi mpira wanasema utoke wote. Lakini ile nafasi ambayo ilibaki ule mpira aisee ilikuwa ni ndogo sana.
Lakini wanachukulia kwenye ncha ile utakapoweka mpira wanakatia pale kama mstari.
Kama mstari.
Kamera zinaweza zikachukua engo tofauti. Wakichukulia juu mpira unaonekana ulibaki, yani huko kwenye mstari wakichukulia, lakini ukichukuliwa huku mbele unaonekana umetoka wote. Kwa hiyo unafikiri yani wanatakiwa wafanye nini ili kusiwepo na vitu kama hivyo? Wameweka goal technology lakini bado kunakuwa kuna sintofahamu.
Kwa kusema kwamba wafanye nini, unajua wenzetu wako mbali sana tofauti na sisi hapa Tanzania. Kwa hiyo ukisema wafanye nini kama ule mpira, unajua sasa hivi mpira wanasema ni goal technology, lakini pia wameweka kuna sensor wanasema ipo mule ndani ya mpira. Kwa hiyo huwa siamini kama watafanya kingine zaidi, yani mistake hizo za michezo kwenye mpira lazima zitatokea tu. Yani zinaweza tu zikatokea hata wafanye kitu gani.
Ligi Kuu Tanzania Bara, Dar es Salaam Young African kafungwa kwa mara ya kwanza tangu Aprili 2021, kapoteza unbeaten, kaishia unbeaten 49, alikuwa anatafuta unbeaten ya 50. Matokeo haya kulingana na ubora wa kikosi cha Yanga yamekushangaza kidogo?
Kwa ubora wa kikosi cha Yanga, kwa mimi kama mwanasports hajanishangaza kwa sababu mimi kwanza mnyama yani.
Mnyama.
Mimi
Kwanza tuanzie hapo. Ubingwa mnachukua?
ubingwa bado uko 50-50.
Bado uko 50. Lakini timu inaonekana imepoteza makali sana, washambuliaji mnaowategemea kama hawana nguvu, mtachukuaje kama hamscore vya kutosha?
Amna, unajua Simba imefanya vizuri miaka mingi sana. Yaani kama miaka 5 au 4 hivi imefika hatua makundi, robo finali, unajua eh? Kwa hiyo unajua wachezaji huwa wanacheza afu kuna sehemu wanafika wanakuwa kama wana stick hivi. Wanaonekana wa kawaida. Umeona? Lakini katika mpira vitu hivyo vyote vinawezekana. Kwa kama Yanga kwenye hiyo issue tunaizungumzia hapo, Yanga mimi naona wanastahili. Yaani hata unbeaten hiyo 49 mimi nawapongeza sana kama mtani.
Yanga na Azam wako juu kwa tofauti ya pointi 1 na Simba. Lakini Yanga ana mchezo mmoja mkononi. Mechi tatu zinazofuata kuanzia mechi yao dhidi ya Tanzania Prisons, kocha Nasreddine Nabi hatakaa jukwaani, hatakaa kwenye benchi, atakaa jukwaani, kafungiwa mechi tatu. Unadhani inaweza ikaathiri matokeo ya Yanga?
Kiufundi inaathiri kwa sababu Yanga yani unajua wana ile kitu kwa wana morali kwamba sisi hatujafungwa. Alafu wanakuja kufungwa mechi wanayofungwa, mechi inayofuata anafungiwa kocha wao. Kisaikolojia wachezaji hawezi kuwa sawa, lakini pia wachezaji wa Yanga wamepambana sana, yani kiasi kwamba kulinda ile unbeaten yao, lakini mwisho wa siku wamefungwa. Na hizi mechi nazoziona mbele tatu zao hizi ni ngumu. Kuna Tanzania Prisons, kuna Namungo, alafu pia kuna nani, kuna Polisi Tanzania. Ni mechi ngumu sana kwa Yanga, ni watulie tu, wakitulia watapata matokeo mazuri, lakini wakipaniki kwamba tulifungwa muda mrefu hatujafungwa, tucheze hivi tusifungwe tena, ikikaa kichwani kwao hiyo itawapoteza sana.
Nadhani unaombea mtani wako afungwe ili wewe ukae juu.
Kwa mimi kama mimi naombea afungwe ili nikae juu, lakini kimpira wana timu nzuri, yani siwezi kuwa mnafiki.
Sasa
Yanga wana timu nzuri, wana viungo wazuri, ndio Simba kinachotuathiri. Viungo wetu hafifu tofauti na wa Yanga.
unadhani Yanga atakapokuwa anapoteza wewe una uhakika wa kushinda?
Yeah, Simba sasa hivi unajua tukashakuja kwenye morali eh. Tumecheza na Polisi Tanzania tumempiga kwake 3.
Lakini ni timu inayoshika mkia ile Polisi Tanzania, na ndio timu ambayo inaongoza kwa kuruhusu magoli mengi kwenye ligi ya msimu huu.
Ana mtu anakufufukia kwako bwana. Mtu anafufukia kwako. Kwa hiyo ligi ya Bongo pia unajua sasa hivi imekuwa ngumu, yani haitabiriki. Kila mtu anayekuja kucheza na wewe anafungwa mechi inayopita, lakini akija kwako wewe anakukazia, anakufunga. Mpira umebadilika.
Mwinyi Zahera ameteuliwa leo kuwa kocha wa Polisi Tanzania kwa mkataba mfupi. Unafikiri anaweza akaitoa klabu ya Polisi Tanzania pale ilipo kuisogeza juu?
Polisi Tanzania bwana, kwa mimi ninavyowaona na kocha Zahera ni kocha mzuri. Lakini naona kama pia amechelewa kuchukua maamuzi ya kuwa kocha.
Kwa muda alikuwepo hapa Tanzania na muda mrefu, afu alikuwa yupo tu, haonekani yuko kwenye timu gani. Atawasaidia, lakini Polisi Tanzania mimi naona wana shida bado. Unajua wale walikuwa na wachezaji wao ambao yani raia pale sasa hivi sio wengi sana, wengi ni polisi, umeona. Kwa hiyo mimi naona hawezi kusurvive wale kabisa. Unaona hizi polisi, hizi JKT Tanzania, Ruvu Shooting ni timu ambazo zina mixer za wachezaji, wanakuwa raia, wanakuwepo na askari ambao wanaitetea timu, lakini ukisema okay wote wawe askari tu, hapana, hawezi kusurvive wale jamaa.
Unataka kuniambia askari wana viwango vidogo katika soka?
Wana viwango vikubwa, ila kuna hali ya morali, yani sio nizungumzie kitu gani, lakini morali ile inakuwa kama inapotea fulani hivi, lakini raia anajua kabisa hapa nikifanya hivi tumejua posho fulani, lakini kwa wale mimi naamini bado yani wataseto sana.
Kwa hiyo kama wangekwambia ushauri wako mkubwa wa kwanza ungekuwa kupunguza baadhi ya askari na kuweka raia.
Sawa sawa, yani ningepunguza baadhi ya askari nikaweka raia, kwa sababu unajua ina mfumo tofauti na timu hizi zingine za majeshi. Kama JKT Tanzania wanavyojitegemea kwamba bwana sisi ni JKT Tanzania, kwa Tanzania yote timu yetu ni hii moja. Lakini polisi walijaribu kufanya hivyo, ila sijaona bado hawajakaa vizuri.
Kwa hiyo bora tu kungekuwa kuna zile polisi Dodoma, polisi Morogoro, sijui polisi Mara, angalau kidogo ingewasaidia.
Ingewasaidia ile
Yule ambaye anachechemea kama wachezaji mzuri wanamchukua wanampeleka kwenye timu ambayo imefanya vizuri.
kabisa. Yani hicho mimi ndo nilikuwa nakifikiria. Sema wewe umeniongezea tu upeo, lakini hicho ndio nilichokuwa nakifikiria mimi kwamba yani wangefanya hicho kitu timu ingekuwa iko vizuri sana. Kama unavyoona Tanzania Prisons wanayumba, lakini kuna sehemu unaona kabisa wanarudi.
Nani unampa nafasi ya kuchukua kombe la dunia?
Kwa mimi timu ambayo unaona kwangu mimi nitakuwa tofauti sana na watu wengi. Mimi Japani naipa kabisa.
Japani.
Japani wanacheza kwa yani nimeifuatilia yani mechi zake zote zaidi ya tatu. Japani mimi naipa nafasi.
Unani surprise hata mimi.
Utakuja siku utanitafuta
Au sio? Tutarudi hapa.
kwa sababu hizo timu ambazo wanazipa nafasi kama Brazil nani, mimi nimeziangalia total football sana.
Wanacheza kawaida.
Kawaida Spain wanapocheza, yani unaona kabisa hizi timu hazitafuti. Lakini Japani wakipoteza mpira au wakiupata mpira wanashambulia, wakiupata mpira wanajua kabisa wanatafuta ni kitu gani. Wako vizuri sana. Mimi yani naipa Japani.
Nashukuru kaka.
Nashukuru sana.